Wanavyosema. Mimi bwana sijawasikia kusema kweli.
Ah, hujasikia bwana.
Ila nimeona wakifurahi baada ya kuingia akafunga, hata na mimi nimefurahi, lakini sijawasikia, ndio wanavyosema.
Wanasema pira Bajabiri.
Kwa hiyo saa hizi tuondoke na pira matatu, tuondoke na Matola, tuje na Bajabiri.
Goli la Bajabiri bwana limefuta kilio cha kocha na uongozi wa Simba. Watu wamekaa kimya, wanazungumzia pira Bajabiri.
Ndio namna rahisi ya watu ambao nisemeje, watu ambao wanachokitaka wakijui, ndio namna ya rahisi. Ukiwapa matokeo wanafurahi, umenielewa vizuri. Ukiwanyima matokeo wanakasirika. Sasa saa hizi mtazunguka nyinyi waandishi, hamtokwenda kutana na mtu yoyote anasema uongozi haufai. Lakini tuna mechi na Azam. Ikitokea, yani najua hakuna timu inaweza kuifunga Simba kwa sasa. Hizi za ligi kuu. Hamna, kusema kweli Simba wana quality kubwa sana. Ikitokea sasa watu wanageuka, wanaanza kutafuta mkutano mkuu na vitu vingine. Mimi kwanza nitoe pongezi kwa Suleiman Matola. Haikuwa rahisi sana kipindi kama hiki ambacho watu wana jaziba, wana vitu vingi, unapewa timu, unapata matokeo. Respect. Sina shida, simdai. Umenielewa vizuri? Kwa maana ya mahitaji ya ligi simdai. Na kama ni ligi tu tumeghairi kwenda robo finali, apewe timu amalize msimu tumpime. Kwa mantiki ya tunataka tena robo, basi tufanye namna nyingine ya haraka sana, kutafuta mwalimu mwingine, tumpe muda katika haya mapumziko haya, sawa, ya kupisha kafu. Nadhani huyu mwalimu aanze kufanya kazi na klabu. Alafu nikwambie my brother, kuna kitu jana mimi nimekiona, nikizungumzie nisiache. Siasa ya mpira itatuumiza sana. Tukumbuke Bajabiri ana maisha tofauti na mpira. Akitoka Simba kuna muda atakwenda sehemu nyingine. Bajabiri hata angetuomba mwaka mzima tunaomba tucheze, kama tuna hakika 100% bado ana asilimia tu 30 35, tusimweke katika uwanja. Ukiacha goli la kiufundi kweli kweli alilofunga Bajabiri, badala yake Bajabiri alikuwa anakimbia mpira baada ya kukimbiza mpira. Kwa nini? Alikuwa anajua mimi nikigongwa kwa namna nilivyo siwezi kutoa kitu chochote zaidi ya kuongeza maumivu. Lakini tulimuweka kwa kutafuta furaha ya mashabiki. Tuliona kabla ya kuingia aliimbwa akafanyweje, tulikuwa tunatafuta furaha ya mashabiki. Lakini ndani ya furaha ya mashabiki, wacheki mabeki wa Mbeya City walivyokuwa wanacheza, cheki watu walivyokuwa wanafikwa, tazama Elie Mpanzu hatari alizokuwa anazikimbia, geuza Bajabiri ambaye bado anaonekana hayuko sawa sawa. Tuachane na siasa za mpira, mgonjwa tumpe muda apone.
Ina maana jamaa bado hajapona.
Ni ukweli, utanambia wewe na hawa ambao watakomenti kwenye kituo chako waseme kitaalamu, waache. Unajua sasa hivi tumetengeneza makundi fulani, nisiache kusema. Tumetengeneza makundi ya mtu ukijitahidi kutaka kutoa maoni ya kimpira watu wanatusi sana. Sasa sistuki na hayo, sababu niko muda mrefu kwenye tasnia. Nastushwa na ukifungua simu yako ukawa unafuatilia kituo chochote kati ya hivi, maliza msikilize anayesema alikuwa anakusudia kitu gani. Yaani ukichukua dakika mbili utakuwa hujanielewa mimi nilikuwa nakusudia nini. Lakini ukinipa muda utagundua nakusudia nini. Jana walimu wote, peleka maiki kwa mwalimu yoyote duniani kamuulize eti Bajabiri alistahili kucheza, atakwambia hakustahili. Lakini nimesikia raha ametia wavu watatu, anahesabika ana goli moja, itamrudishia morali. Lakini muda ulikuwa unakataa. Baada ya kufunga goli Bajabiri alikuwa akikimbia mpira. Muda wote alikuwa anajificha ndani ya watu. Maana yake nini? Kwamba mimi nikiguswa hapa siwezi tena kufanya kitu kingine chochote. Na bado Simba tunamhitaji. Mimi nikwambie kitu kabla kama hujawahi kufuatilia. Bajabiri ni mchezaji ambaye ukichukua wachezaji wote wa Simba wale unaoona, kitu alichonacho wote hawana. Kitu gani? Bajabiri ni mwepesi katika kuomba na kudai. Bajabiri analo jicho la mwisho katika kupiga ile pasi, Waingereza wanaita penetration pass. Waingereza, mi lugha sijui, mtanisaidia. Ni mzuri kweli kweli yule bwana. Na ni binadamu anayekevu duniani, namtafutia mwenzie. Siku ukiniona tena nitakwambia, yani mwamba anajua kukevu ule sijapata kuona. Na leo Simba tunapocheza na timu nyingi hususan mashindano ya kimataifa, huwa tunanyimwa mianya ya moja kwa moja ya kutazama goli, tunajaziwa watu wengi katikati. Tunahitaji mtu mwenye kukevu kama yeye afunge, tumwachie awe mzima basi barabara ili akatupe, kuliko kuja kumsababia injury nyingine akakaa tena benchi. Na kwa nini Bajabiri aliletwa? Labda hapa nipaguse haraka haraka. Kwa nini Bajabiri alikuwepo jana? Wako wachambuzi, yuko mtu mmoja nimtaje wazi wazi, anaitwa Omar Bula. Sijui kama mnamfahamu nadhani. Mi Omar Bula kusema kweli niliwahi kumfollow katika Instagram na nikajuta kwa nini nilimfollow. Yaani mwamba yule Hana tofauti na mimi shabiki. Nyinyi kuna muda mnahoji wachambuzi kina Oscar, si ndio? Kina Edo Kumwembe na wengine. Lakini mimi sio mchambuzi. Nadhani mtakwenda kuandika Seif Simba. Hawezi kuwa mchambuzi ukaitwa Seif Simba. Mimi ni shabiki ambaye nahamasisha, ndo mnaita influencer. Sawa? Sasa nikikuona wewe unajiita mchambuzi alafu mimi nakuweka kwenye mizania unafanana na mimi. Mimi unanipa pressure, wewe uchambuzi huu umetolea wapi? Sawa? Walisema hao wakasema kununuliwa Bajaber ilikuwa ni siasa. Kwa nini ilikuwa siasa? Unajua ilifika wakati lazima apatikane kiungo wa kweli. Bajaber akawa rais, anahitaji Simba, lakini Bajaber alijulikana majeruhi. Umenielewa sijui? Kama kweli klabu inatambua huyu mtu majeruhi, hata ingelipa milioni 100 ni ndogo kaka. Sijawahi kuiona mimi kwa macho. Kwa nini we muongo? Ni fedha nyingi, klabu haiwezi kufanya vitu vya namna hiyo, lakini ilimnunua Bajaber kama mchezaji ambaye walijua fika huyu ana uwezo wa kwenda kutusaidia, anaweza kutufikisha katika nchi ya ahadi, sawa, tumchukue. Atakuumia mchezaji duniani. Cristiano hajawahi kuwa majeruhi. Lionel Messi, hebu nitajieni mmoja ambaye hajawahi kupita katika majeruhi. Huyu alikuwa mchezaji bora kweli kweli katika dunia gani? Zama gani za mpira? Mimi nimeanza kufuatilia mpira 90. Kupita ni sawa na mtu mwingine. Sasa ikabebwa hii kama siasa. Tukaletewa tukaambiwa nyinyi acheni bwana. Hata viongozi wanajibu siasa, wanamwambia kocha hakikisha leo Bajaber anafanyaje? Mimi nalaumu kaka, niwe tofauti, nirudie mara tatu tatu. Sina nia mbaya, mimi ni shabiki wa Simba kweli kweli. Yaani mimi katika Simba unaambii kitu. Na mimi ndo mtu pekee, niendelee kusema hili jambo na watu wengine wajue, ndo mtu pekee sijawahi kuiona Simba inakosea. Yaani wewe usije ukaniuliza swali makosa ya Simba. Sijawahi kuona Simba inakosea.
Ina maana falsafa ya Simba kwa sasa, wakati mgumu ambao wanapitia, kwako wewe iko sahihi?
Niliwahi kuuliza swali kwenye chombo kimoja cha habari, sio dhambi na leo kuuliza tena. Niliwahi kuuliza swali, Simba inakosea kwenye nukta gani?
Kwa falsafa ambayo ipo sasa hivi na mashabiki ambao wanazungumzia swala la uongozi na kufanya vibaya katika mashindano ya Kafu, huoni kwamba wako sahihi mashabiki ambao wanaulizia Simba yao, na wewe unaiona bora, ubora wake uko wapi?
Ubora wa kwanza wa Simba ambao unaiona, si tunazungumza hii ya sasa. Sisi mbio zetu huwa tunakimbizana na Yanga, hatujawahi kukimbizana na Azamu wala Mbeya City wala Dodoma Jiji. Mbio zetu tunakimbizana na nani? Na Yanga. Ukichukua wastani wa mechi sawa na Yanga, pointi pia tuko sawa?
Hapana.
Hapana. Kwani Simba kafungwa na nani mpaka sasa?
Hajafungwa.
Sasa inakuwaje mbovu kwangu? Au tutoke twende klabu bingwa?
Wanasema klabu bingwa.
Twende klabu bingwa. Sasa tutoke huku, huku ni bora. Tuhamie klabu bingwa. Klabu bingwa tuko na bora wenzetu. Kila wanapokuwa bora ni lazima mmoja aongoze mbele, mwingine aje nyuma, mwingine aje kati. Tafsiri ya mwisho tutakapokuwa tumemaliza mechi zetu, njoo uniulize. Mimi sijawahi kuiona Simba inatoka hatua ya makundi, sijawahi. Labda ndio huu utakuwa mwaka wa kwanza. Mimi kama kuna mtu aliona mwaka 65 atarudi kwenye rekodi, sijawahi. Au wewe umewahi? Labda wakati makundi robo inaitwa makundi. Sasa sio makundi haya. Hatua hii si hatujawahi kutoka kwa sababu tunajipanga na hivyo vitu. Na tulikosa wapi klabu bingwa? Nini tulikikosa klabu bingwa? Mimi naweza kusema tulikosa kitu kimoja. Tulichanganyiwa mambo matatu kwa wakati mmoja na tukakubali yote matatu. Wakati tunaenda kucheza mechi za klabu bingwa, mashabiki ilitakiwa tuachane na viongozi, si turudi katika timu. Afu tuambie viongozi, unajua sisi tumewaacha, sio kama tuna hatuwaoni. Kuna wengine hatuwataki, lakini kwa sababu tuna jambo letu tukilimaliza tutarudiana. Tukajikuta sisi tumo kwa viongozi, viongozi hawaelewi watatujibu nini, mwalimu hana kampani nyuma yake ya mtu hata mmoja anayemsaidia. Yaani yeye tulijikuta kila jambo tulilofanya ilikuwa vurugu mechi, hamwezi kupata matokeo, kwa sababu kitu pekee kinachomfanya mchezaji kucheza duniani ni saikolojia, hamna kitu chengine. Wewe jaribu kwenye tasnia yako, siku umesumbuliwa nyumbani afu unakuja kunioji, unaweza ukaliweka neno moja miongoni mwa maneno ya nyumbani kwako.
Falsafa ya Matola jana tumeiona. Mna imani na Matola na hamwezi wana Simba muungane tu hata mpe timu.
Hapana, mimi nitakuwa muongo. Matola hajawahi kuweka falsafa Simba, kwa sababu kazi ya mwalimu msaidizi ni kumshauri mwalimu mkuu.
Ina maana Matola hamna imani naye?
Yaani siku tatu alizoondoka Pantev yeye ndo ameweka mfumo. Sio kweli. Mimi nitapishana na watu wengi, sio kweli.
Ninakwambia na nahakikishia huo kwa sababu alicheza na Fountain Gate pia Matola akiwa yeye ndo yani tuseme mechi za ligi Matola yeye amehusika sana na amepata matokeo. Kwa nini msimkabidhi timu?
Kwani Matola alishawahi kuwa mwalimu mkuu wa Simba? Kwa maana ya tunaingia katika msimu Suleimani akapewa, alishawahi?
Alikuwa msaidizi, alikaimu.
Kazi ya mwalimu msaidizi sasa naitaka nione kweli mpira wa jana ulikuwa ni Matola. Kazi ya mwalimu niliangalia tulishinda goli 3.
Fountain Gate uliona, lakini alikuwa alisimama yeye tatu.
Tulishinda? Alisimama yeye.
Na jana amesimama yeye mkashinda tatu.
Sasa turudi kwenye kumbukumbu basi. Tuna mechi ya klabu bingwa tuliwahi kumpa mwalimu aliyekuwa mwalimu wa timu ya taifa Morocco. Kwa siku ile tulicheza mpira Morocco kwa sababu alisimama yeye. Kuna muda unapewa kusimamia. Matola saizi anaisimamia Simba. Sasa ukiniambia mpira wa jana ni mfumo wa Matola, nachelea kusema. Yaani mimi simkatai Suleiman Matola. Kwanza sikubali aletwe mwalimu msaidizi tofauti na yeye. Lakini sasa tusianze na sisi tukawa mimi tena hapana. Acha wadanganye watu wengine. Jana kilichotokea ni kuwa baada ya kupewa timu kutoka kwa mwalimu msaidizi, ukiwa mwalimu mkuu, unakaa na wachezaji unaambia jamani, sasa mmeona tulipofikia. Sasa mimi ndio mwalimu mkuu, wakati anatafutwa mwalimu mwingine akwenda kupambana na Mbeya City, nadhani mnawajua wanabato. Fulani chukua namba yako cheza basi. Umeelewa vizuri? Fulani chukua namba yako, kwani mpaka nianze kutaja majina ya wachezaji wa Simba? We Kante, haya nianze. Kante we hakikisha. Yaani wewe unafanya uhakika kwao. Kwa hiyo unataka kunifundisha leo mtu anaweza kukaa siku 3 na timu afu akatengeneza mfumo, ndio?
Ina maana tuseme jana ulikuwa ni mfumo wa hamasa kwa Matola?
Ani mfumo wa Pantevu. Matola akipewa timu ataanza wake, nitaanza kutafuta mfumo wa Matola uko wapi? Na alipopewa na Fountain Gate ilikuwa kama Pantevu hajafika, alichelewa, basi itakuwa ulitumika mfumo wa mwalimu Fadlu Davids. Matola hajaanza kuweka mfumo. Ila ni kuahidi miongoni mwa walimu watakuja kufanya vizuri Afrika na Tanzania ni Suleiman Matola, kwa sababu ya uadilifu wake, utayari wake wa kufundishwa na namna anavyojitoa. Hakutokuwa na mfano wa mwalimu wa namna hiyo, kwa sababu uvumilivu alionao Matola hakuna mwalimu mwingine yoyote anaweza. Zaidi ya misimu 8 sasa, kama sio 9, yuko kama mwalimu msaidizi, hajawahi kutengeneza mgogoro, sawa, hajawahi kufanya kitu chengine chochote, anasimamia ualimu wake. Kwa hiyo Suleiman jana, hapana, Suleiman jana alikuwa msimamizi. Umeelewa my brother?